Ya mafuta kwenda juu imeathiri pia wakulima, kwa sababu sisi tunafunza wakulima ukulima thabiti ambao unaitwa climate smart agriculture, ambao tunahimiza wakulima wafanye irrigated agriculture, ukulima unyunyusiaji maji, kwa sababu sehemu zetu kuna ukame. Irrigated agriculture is the way to go, shifting from rain-fed agriculture to irrigated agriculture. Na hawa wakulima wakifanya inaitwa irrigation wanatumia mafuta ya diesel ambayo ilipanda sana kupump maji kufanya irrigation, na pia in the transportation of agricultural produce from shamba kwenda lile lingine, bei imeenda juu. Kwa hivyo utapata bei ya bidhaa itakuwa affected na hii mafuta. Kwa hivyo sisi ni ile kuongea tu na serikali kuu waangalie, because hii ina affect wakulima wetu na inaathiri pia upato yao.
Tuko na challenge ya mafuta imepanda sana. Kama sisi wakina mama, siku ya leo tumepewa pesa, tuko na mashamba tunapanda na maji, lakini kwa upande wa serikali tunaomba hiyo mafuta imepanda sana kwa ajili ya mashamba yetu kunyonyesha mimea. Tunaomba mpunguze mafuta. Tuko na challenge sana kwa upande wa mashamba yetu kwa ajili ya mafuta. Serikali naomba mafuta iwe na bei mzuri, tuendelee na kilimo. Kama sisi kwa upande wa karo ya shule ya watoto na wazee wetu na jamii zetu, tuko na shida sana.
Bei ya mafuta imekuwa kali sana kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kutafuta pesa kwa nguvu, kwa sababu sisi ni watu wa rural areas, hatuwezi tukapata pesa kwa wingi kwa kujisaidia. Kwa hivyo mpunguze mafuta, bei ya mafuta.